Baba, naita jina lako Baba. Nasikia uchungu sana ndani ya moyo wangu, lakini naamini ipo siku nitasimama tena, ipo siku nitasimama tena. Nitasimama tena, nitasimama tena.
Jamani, kwani kalala hapa?
Huyo ndo kawaida yake, kisa kumkuta ndo pale pale analala.
Au itakuwa katumwa aje kuloga nini? Maana kuna vikao vyetu anakujaga huyu. Alafu mguu wake mbovu.
Huyu anaweza kuwa mchawi. Sema acha aloge tu. Sisi hivi tumejipanga, ile pombe tunachukua.
Jamani, msiseme hivyo. Hata pia akupenda kuwa jinsi hivi alivyo. Jofu hujaumbika jamani.
Hivi jamani, pengine anachokisema ndugu yetu Hekima ni kweli, si tungeenda tu na shughuli zetu tumwache hapa kama alivyo.
Tumsaidieni jamani.
Ah, hapana, tumwache tu huyu.
Tuachane naye.
Tundeni sisi.
Asante Mungu kwa kunilinda usiku mzima.
Kuna kikao na wachezaji wote bila kusahau. Kwa mwenyekiti kuna kikao. Tangazo, tangazo. Yeah.
Tangazo, tangazo.
Hebu mtangazie.
Ah, bana dada Shiko mtangazie, tunachelewa huko, bado watu wengi.
Sasa mimi nimtangazie wewe atakujaje na hii miguu? Anakuja kufanyaje?
Ah, basi twende dada, usiki huyu achana naye.
Usinifanyie hivyo.
Twende.
Njoo kwenye kikao uje ucheze, kuna kikao cha wacheza mpira.
Tangazo, tangazo.
Jamani mwenyekiti!
Kuna kikao cha wachezaji na watu wote. Tangazo, tangazo. Kuna kikao. Tangazo.
Yaani familia ya wale watoto wawili wanaongea.
Yaani waletaga mimi siwaelewagi afu. Yaani sinaga
Afu wale ni wambea yani
Kinoma yani wambea kweli wale.
afu sinaga hata muda nao mimi. Afu yule mwenzake ananishobokeaga shobokeaga yule.
mimi hata siwapendage.
Afu hata muda nao sinaga kabisa. Kwanza mimi yule nampeleka wapi?
Walivyokuwa wambea vile. Afu yule mtu na dada yake, yaani mtu na mdogo wake.
Sasa mbona wambea hivyo wana
Walivyo wambea vile. Ah, na wewe ukishaenda huko kwenye ndio utakuwa na wewe yaani na wewe utakuwa wambea kama wenyewe.
hivi wale nyumbani wanaga kazi. Yaani muda wote kukimbizana kimbizana kama majinga.
Mimi nawaangaliaga na
Cheni mambo yenu bwana. Mimi hapa nilipo nawaza mechi tu yani.
Wewe nawe nini? Sasa wewe nawe ni kitu cha kwanza mechi na kaka yetu. Mimi nakujua tu Steve, wewe hapo magoli tu watu.
si ndo hapo sasa nawaza nini? Kikubwa tu mazoezi mnafanya.
Mazoezi kila siku.
Sisi tunakuaminia maana wewe ndio jembe letu.
Yaani
Yaani wewe yani kwenye mpira haujawahi kutufelisha.
hapa kijiji
Tangazo, tangazo.
Jamani kwa mwenyekiti.
Kuna kikao.
Yaani waone walivyo.
wewe. Waone. Hebu nyanyuka sasa, umetoka nini?
Dada, hatuna muda wa kupoteza, watangazie tuondoke.
Makubwa. Leo ndo hamna muda nyinyi wa kupoteza. Nyinyi mnapiga gombea kila siku hapa waone eti tuna muda wa kupoteza.
Wewe kwani hujui? Umba yetu nawahusu nini? Tumewaletea taarifa kwa mwenyekiti, kuna kikao. Wachezaji wote na wanakijiji. Kama mnataka kuja mje, msipotaka kaeni.
Makubwa.
Kwa elini.
Kwa hiyo ndo mnajikuta mna haraka, mnavyokujaga hapa mnakaa waone.
Nendeni huko.
Yaani dada haya sijui yapoje haya.
Yaani hana hata aibu.
Yaani anakera. Asubuhi asubuhi kwa watu wenyewe tu kila siku ndo wajoga wapige makelele kwa watu hawa.
Yaani Mungu angewayumbaga tu angekuwa vijogo, wanaamsha watu. Jamani, taarifa tushazipata. Kama kawaida wao washapita. Twendeni huko kwa mwenyekiti.
Twende.
Twende ba, usiende vipi?
Amka bwana twende.
Unajua kuna nini? Wao wenyewe wambea tu wanapita tu. Nani lakini hawezi kukuambia yote.
Rudisha mlango afu twende.
Twendeni bana, maana mlio mpaka hadi wanakimbizana hujui ni shida nini.
Watafunga watoto.
Kila siku vikao. Mimi naenda kwenye kikao eh?
Sasa hizi jamani, wana kijiji, naona mmeitikia wito kama jinsi tulivyosema. Mwenyekiti hapa anakuja, msiwe na shida. Sababu sehemu yake ndio hii tumemwekea hapo. Ngoja na mimi nikae kidogo, tunajua mwenyekiti mnapendezea wana kijiji.
Sana.
Baada ya miaka miwili naweza nikawa mwenyekiti na mimi. Ya, basi ngoja niende nikaleta mwenyekiti kwa sababu naona muda unaenda. Tuje tusikilize hapa maneno mawili matatu. Wewe mnasemaje wanakijiji?
Sawa.
Haya. Subirini nakuja eh.
Haya, wai.
Haya. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Naam.
Mwenyekiti.
Eh.
Njoo bwana. Wapi umeitikia? Mwenyekiti, mpaka sasa hivi unapiga mswaki kweli?
Ndio kumekucha kijana wangu. Uona kijiji tayari umeshafika?
Wamefika ndio wameniambia nije nikuite hapo.
Ah, hamna shida basi nakuja. Ngoja niweke kikombe changu hapa ndani nakuja.
Haya bwana,
Tangulia, tangulia nakuja sasa hivi.
wewe unaenda ndani kwanza?
Nakuja.
Haya, mimi nipo na kijiji.
Sasa kijiji ameshafunga.
Anakuja jamani, anakuja. Anakuja, sio na shida. Anafika jamani, tuwe wavumilivu.
Tuweka sana huyu mwenye.
Nyanya chai wengine.
Watu hata uji hatujakunywaga.
Jamani wananchi, tuwe wavumilivu, anakuja mwenyekiti.
Tuwe wavumilivu.
Tuna kazi nyingi. Tuondoke ni.
Hapa ingekuwa mahusiano ya ardhi. Angeshafika.
Ah, jamani wanakijiji wangu, habarini za asubuhi.
Salama salama salama.
Kwema kabisa eh?
Kwema.
Uzima upo? Ah, samahani. Kikubwa nilichowaitia hapa wanakijiji wangu ni kwamba nimepokea taarifa za wanakijiji wenzetu wa kipande cha wananchi cha pili pale, wanasema kwamba kesho tunatakiwa tukacheze. Nadhani mnajua eh? Kwa hiyo mlichokuwa mnahitajika ni kwamba kesho mnatakiwa muhusike wote pale kwa ajili ya kwenda kuwashangilia wachezaji wetu wapate hamasa na wenyewe washinde ili kombe lizidi kubaki hapa hapa kijijini kwetu. Halitakiwi kutoka kabisa, si ndio eh?
Ndio.
Kwa kina mama, akina dada, jamani msikose kule, kwa sababu vijana wetu ni lazima huu ushindi wauchukue wao. Na ili kombe letu la ng'ombe wetu lazima abaki hapa hapa katika kijiji chetu. Ni sawa eh?
Kabisa.
Wanakijiji wote tuseme oye. Tuseme oye. Kwa hiyo kikubwa ni hicho jamani, ni kesho kuanzia saa 10. Lazima tu tumeshafika pale. Na kama mnavyojua mimi mwenyewe mwenyekiti ni mchezaji, kwa hiyo pale lazima nitataka vigelegele vyenu jamani. Alafu huu mpira sio wa walemavu.
Kabisa.
Watakaocheza ni watu wazima.
Ndio.
Kabisa.
Sawa eh? Kwa hiyo nilichokuwa nimewaitia ni hicho tu jamani. Kwa hiyo nilikuwa naomba sasa kila mtu akaendelee na shughuli zake. Ehe, Zingula hapo umenyosha mkono unasema?
Mwenyekiti, mimi nilikuwa nakwambia kwamba huyo ng'ombe uliosema kesho tunacheza mpira lazima tushinde, kwa sababu hapa kijijini ukiangalia wachezaji sisi tupo vizuri. Au mnasemaje jamani huko nyuma?
Kabisa.
Sina, ndio maana nikasema huu mchezo huu ni watakaocheza ni watu wazima sio walemavu.
Wachezaji lazima tucheze, sio lazima. Walemavu watachezaji, watacheza mpira, watapiga pasi gani? Na kati sisi tunajua kucheza mpira. Hiyo kesho mwenyekiti, si bwana, huyo ng'ombe lazima aje kijijini kwetu hapa hapa. Au unasemaje mwenyekiti?
Hiyo mapema.
Kweli kabisa.
Mapema. Kwa hiyo jamani kikubwa ilikuwa ni hicho. Kwa hiyo Tutawanyike tukaendelee na shughuli zingine jamani.
Hamna shida mwenyekiti.
Yeah. Hivi Mungu, nachukuliwaje katika hii jamii? Mbona hichi kijiji kinanitenga namna hii? Mbona nakuwa kama sio miongoni mwao au kisa ya ulemavu wangu? Ah, ila najua Mungu, wewe ndo unayejua kila kitu, na wewe ndo unayejua kesho yangu na leo yangu. Yote nakuachia wewe Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo jamani, kama mlivyosikia mwenyekiti alivyosema, hiyo mechi ambayo tunatakiwa tucheze inabidi tushinde, yani huyo ng'ombe tumchukue sisi hapa kijijini, kwa sababu si mpira si tunacheza jamani.
Kweli. Tunacheza.
Mpira si tunacheza. Inabidi huyo ng'ombe sisi tuchukue.
Tunacheza sana.
Na mwenyekiti kauli yake nyingine aliyosema, mpira huu tunacheza watu wazima, sio watu walemavu walemavu ambao waeleweke wakacheze mpira, si huko tufungwe ng'ombe aende kijiji cha pili.
Kwanza mtoto atachezaje mlemavu?
Ah, haiwezekani kitu kama hicho. Ndio maana mwenyekiti alisema, na mimi nilipenda sana alivyosema vile.
Hata mimi mwenyewe.
Jamani, vipi vijana wenzangu?
Kwa hiyo yani hapa cha kufanya tu inabidi tujiandae.
Mimi nimejipanga.
Uhakika sana yani.
Uhakika lazima tucheze nini? Tucheze mpira.
Mpira.
Tukifika pale ni pass pass goal.
Amini mimi mwenyewe sinakuaminia.
Iko wapi? Yaani nani huwa? Pale vile tunacheza nini? Tunacheza mpira.
Mpira pale ni mpira tu.
Tunacheza mpira mwanangu.
Hizo hapo hizo.
Uhakika magoli.
Amini. Hapa ng'ombe tunachukua, anakuja kijijini kwetu, furaha ya kwetu.
Ng'ombe ni wa kwetu.
Ng'ombe wa kwetu. Na kikosi kama tunavyokijua. Hatuwezi tukacheza na watu ambao waeleweke, wabovu wabovu. Tusije tukafungwa bure.
Uhakika mwanangu, msema.
Kweli kweli.
Mwenyekiti mwenyewe kashasema, karudia sana pale.
Kauli ile ile.
Kauli ile ile moja tu.
Hatuwezi kuifuta.
Hatuwezi kucheza sisi na walemavu wala na wanini.
Wewe Kiguru atachezaje mpira?
Utawezaje kwanza?
Atachezaje sasa kweli, atachezaje hapo? Ah, eti mwanangu hekima. Vitu vingine kweli vya kufikiria bwana.
Kwa hamasa aliyotoa mwenyekiti, tunacheza kwa nguvu sana ni mpaka tuchukue ng'ombe.
Lazima tuwakanyage.
Jamani vijana wenzangu, na nilikuwa nawasalimia.
Mwenyekiti mwenyewe ni noma nasikia kwa kupiga mpira yani.
Mwenyekiti mwenyewe atacheza.
Hatari.
Mchezaji yule.
Ng'ombe wa kwetu yule pale mwanangu.
Lazima yule bua wetu yule.
Uhakika yani.
Ya, yule mechi inaisha, ng'ombe anakuja kijijini kwetu.
Yaani kama naona yani.
Tunavyochukua yule ng'ombe.
Uhakika.
Eh?
Yaani kama naona.
Tupambane kisenge.
Ah, uhakika mwanangu. Ah, inabidi tupambane tusiangushe kijiji jamani. Ndio hivyo mwanangu. Tukija tunawakanyaga cha kwanza, cha pili.
Amini.
Piga nyingi tu wale.
Magoli mengi sana wale watafunga.
Winga moja hatari sana huyu.
Lakini
Mungu na leo tunataka magoli wewe.
Tunakutegemea mwanangu.
Uhakika.
Mashuti ya mbali ile.
Jesus. Oh my God. Oh, asante. Ndio huyu niliyemuona kwenye maono Bwana alinionyesha. Kijana huyu. Bado yuko hai. Na bado mzima huyu. Sasa
Aja.
naona hajafa. Huyu huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu nisaidie tumnyanyue. Tumubebe, naona ana njaa huyu. Inaonekana hajala muda mrefu. Ngoja, najua na tatizo la mguu. Ngoja nimsaidie nimbebe.
Unambeba?
Huyu kijana wa kijijini kwetu unamfahamu, lakini wakati umefika wa kufunguliwa. Mungu atamsaidia. Sasa aje tumuingize ndani ili tumshughulikie. Sasa mdogo wangu Perusi, hebu kachukue uji ule uliobakia jikoni ulete tumpe.
Be. Ah, ule.
Ule kule kachukue jikoni.
Sawa. Huu hapa.
Ngoja tumuinue. Tumpe uji ili mambo yakae vizuri. Taratibu taratibu tu.
Eh.
Kunywisha taratibu taratibu.
Kunywa, kunywa.
Kunywa taratibu taratibu.
Taratibu.
Basi basi taratibu. Unajua huyo hajala muda mrefu.
Itakuwa sawa. Naona. Ila bora ni wa moto hata
Hata hivyo na hajaupoza vizuri. Ila hata hivyo namshukuru Mungu kwa sababu wakati naendelea kufanya maombi Mungu akanionyesha kijana huyu atafunguliwa.
Eh. Bora apone, ameteseka sana.
Ameteseka. Pole sana. Kunywa taratibu taratibu bwana. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Itakuwa vizuri tu. Sasa mdogo wangu Perusi, ngoja mimi nikatafute kuni za kupikia mchana.
Eh.
Kwa kuwa amekunywa uji, na wewe muweke hapo apumzike, atakuwa sawa.
Eh. Atakuwa sawa. Wai kaka.
Haya. Biblia yangu kumbe nilisahau nje hapo. Hebu chukua niwekee ndani huko.
Ah.
Ngoja mimi nikatafute kuni za kutumia mchana.
Sasa kaka Steve, wewe pumzika, mimi ngoja nifanye kazi huko nje.
Hivi kwa nini mpira kila saa unaisha upepo? Unapancha nini? Alafu Ndo kuna mechi yani. Kama kapteni inabidi nifanye mpango ujayo wa mpira. Unaona kijiji tu akija bao, akija bao. Na huu mpira ndo tunaotegemea sasa. Sasa huna upepo. Dada wewe.
Kaka vipi?
Ah, safi.
Habari za muda?
Hivyo hivyo tunahangaikia mpira umesha upepo.
Vipi tu nakuona uko busy, kwani vipi?
Si kuna mechi leo? Tunacheza na kijiji fulani hapo, kuna ligi la ng'ombe bwana.
Sasa afadhali hata umeongea nimekumbuka. Hata kwenye kikao mimi nilikuwepo. Hivi kwa nini mnamtenga yule kaka yule mlemavu?
Wewe acha dadangu, tuache hayo.
Yaani nimeuliza kwa sababu hata yule mwenyekiti namna alivyozungumza alisema watacheza watu wazima tu, watu wazima na sio walemavu. Sasa kwa nini yule mlemavu mnamtenga kiasi hicho?
Dada. Dada, tuache hayo. Yule mlemavu tu.
Lakini sio vizuri jamani kumtenga yule mlemavu, sio vizuri.
Ndio hivyo sasa dadangu, atachezaje mpira?
Na yeye hakuomba kuwa vile. Lakini hata kama asicheze, lakini mngemshirikisha tu na yeye ajione na yeye ana thamani kwenye jamii.
Tutafungwa dadangu.
Hata asipocheza lakini kuwepo kwake tu, yani hata ile mkamwambia mnamfanya na yeye ajisikie kuwa na yeye kati ya watu.
Tutafungwa dadangu, yule ni mlemavu. Tuache hayo maswala dadangu. Yule hawezi tu.
Haya mimi niache, lakini sio vizuri. Ngoja nikajiandaa ili na mimi nije huko uwanjani.
Haya, na mimi sibidi nikaangalie uwezekano wa kujaza mpira huu.
Haya kaka.
Baadaye tufanye vitu.
Acha usiku. Daidita. Ndio natangulia mpirani huko uwanjani mtanikuta.
Kumbe mtu ushafika.
Eh.
Kaka jamani. Ngoja nisubiri.
Ah, mtanikuta twani wahi.
Sawa.
Nyie twendeni basi. Twendeni tukashangilie jamani. Ah, mimi naona.
Jamani, si mna uhakika ndugu yetu atashinda.
Lazima
Lazima ashinde. Tena tukamshangilie huko.
Na huyo ng'ombe lazima tumtafute, atabaki hapa hapa. Na hiyo nyama tutakula sisi sana.
Dadangu leo. Wataona cha mtema kuni leo. 100 bila. 100 bila.
Nakwambia leo.
Mzee, ndugu wangu hujafika tu bado? Ndio. Kaka. Vipi? Aiso. Aise. Mungu kweli anatenda maajabu.
Asante Yesu.
Haleluya. Bwana amefanya.
Mungu kajibu.
Haleluya, Mungu ametenda kijana. Kilio chako cha muda mrefu leo Mungu amejibu maombi yako. Oh, haleluya. Tunamshukuru Mungu maana ametenda makuu ya ajabu mno.
Naomba niende uwanjani.
Ndio.
Naomba niende uwanjani. Hapana, naomba niende uwanjani.
Hautuli hata kidogo.
Hapana.
Amechanganyikiwa, haamini muujiza alioupata.
Na furaha nayo hapo, yaani hapo haelewi.
Aise, huyu Mungu kwa kweli anafanya kazi.
Haya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Na sisi tunaelekea huko uwanjani.
Hata na sisi tunaenda. Yaani hata kupiga na sisi ugaili.
Twende twende twende.
Haya, tangulieni, mimi nakujamo. Nakujamo. Mimi niendamo kwenye uwanja wa mpira.
Dada, naomba shati nivae, tumeshinda.
Umeshinda kati hujafunga goli hata mmoja, mtu anakutegemea hapo anakuja.
Mbona sasa umeniangusha mdogo wangu jamani.
Hujafunga hata goli
Wamejitahidi bana, wamejitahidi. Good job, good job.
Nini mwenyekiti utatumeza? Umeshinda hata kufunga hata goli moja.
Makasiriko.
Huyu ndio tupa ushindi jamani.
Ai mwana ndio mkuu hakimu akutaka kuchipusa sikumuona hakimu.
Ndugu zangu, wanakijiji wenzangu, vijana wenzangu, nikiwaangalia nasikia uchungu sana ndani ya moyo wangu, kwa sababu mlinidhihaki sana, mlinipa maneno ya kashfa. Tazama sasa nyuso zenu zilivyo chini, tazama sasa mashavu yalivyowashuka. Ipo hatima yangu ambayo nilikuwa nategemea itakuwepo na sasa imetimia. Ni kiongozi wangu, lakini sijui ni nini ambacho kilikupata, lakini utukufu na urudishe kwa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa yeye ndo aliyenisaidia mpaka leo hii nipo hapa na natembea vizuri. Mimi nimewasamehe ndugu zangu, kwa sababu najua
Tunaomba utusamehe sana.
mlikuwa mjui mlitendalo. Mimi nimewasamehe.
Tunaomba utusamehe sana.
Haya ni maisha,
Tunakupenda sana.
na mimi nawapenda pia sana.
Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja.
Kikubwa ambacho nataka kuwaasa wanakijiji wenzangu, vijana wenzangu, matatizo yapo na matatizo tumeumbiwa wanadamu. Hivyo basi mnapaswa mkubaliane na kila hali ambayo itatokea, iwe kwa jua, iwe kwa mvua, mwe mnamshukuru Mungu kwa kila jambo. Sina mengi ya kuongea, nawapenda sana.
Nakupenda pia Kamtima.